Unatizama Pambazuka On Air.
Pambazuka On Air. Safari inaendelea, ni kukaribisha tena kwenye Pambazuka On Air. Naitwa Muslim Alhamdani, pembeni yangu niko na dada yangu ambaye tunafanya kazi pamoja, lakini pia ni mwanaharakati wa lugha ya Kiswahili.
Unatizama Pambazuka On Air.
Tuambie kwanza jina lako halisi.
Mimi naitwa Birgit Maria Vogt. Naishi hapa Cologne tangu 2007, muda kidogo.
Ndio. Lakini je, mwanzo uliishi Koloni au uliishi?
Nilikuja kutoka Tanzania 2000, nikaishi huko Münster kwa bibi na babu.
Ndio.
Then nilipomaliza form 6 nikaenda nyumbani kidogo Tanzania, nilivyorudi nikaanza chuo hapa Cologne.
Unanivutia sana uzungumzaji wako wa Kiswahili. Lakini kabla hatujaenda kwenye maisha yako, mi ningeweza kukuuliza, ulisoma Kiswahili au ulizaliwa nacho Kiswahili?
Mimi sijasoma Kiswahili. Mimi nimekulia na Kiswahili.
Umekulia na Kiswahili?
Nimekulia na Kiswahili.
Okay.
Mwanzoni nafikiri nilikuwa nimefika Tanzania na miaka 2.
Oh, wow.
Kwa hiyo nilikuwa ndo labda naanza kuongea maneno machache.
Okay.
Wazazi wakawa kazini, sisi tukawa na mama mlezi.
Na hii ilikuwa mji gani Tanzania?
Huko Liwale huko Selu.
Wow!
Tulikuwa
Na subiri, na ukiachana na Kiswahili tu, kuna lugha nyingine yoyote kutoka Tanzania unaongea?
huko wanaongea Kimagingo.
No way out.
Wanaongea Kimagingo, lakini tulihama baadaye. Tukahamia Lindi.
Wow.
Huko kuna Kimwera, kuna Kimaraba.
Ndio. Ndio.
Wanaongea kile ni accent ya pale mjini pale.
Wow.
Kuna Kimakonde.
Kimakonde. Lakini sasa hivi hata kama uongei hizo lugha labda unasikia lakini.
Kidogo. Sisi tumekaa mjini sana.
Okay.
Si watu wa mjini, kwa hiyo watu wa mjini wanaongea Kiswahili sana. Kimakonde kipo maneno machache. Labda wale wanaosalimiana Kimagingo utawasikia kwa sababu wale mama zetu walezi mmoja ni Magingo, lakini tumetokea mbali.
Kwa kweli. Turudi kwenye maisha halisi sasa ya koloni hapa Ujerumani. Wewe ni mmoja wa waanzilishi wa Pambazuka.
Sana, ndio.
Lakini ukiachana na hiyo pia umejikita sana kwenye kitengo cha wanawake na watoto. Na pia unafundisha Kiswahili kwa watoto. Unajisikiaje kwanza?
Kusema kweli tumeanzisha kitu kizuri sana. Tulianza hii program ya kutafuta familia ya program ya Kiswahili. Kwa hiyo kama mtu una familia unataka kujua utamaduni wa Kiswahili, lugha ya Kiswahili, tufuate sisi.
Ndio. Ndio.
Tumeshangaa tumepata watu wengi.
Wow.
Watu wengi sana.
Kwenye darasa lako kuna watoto wangapi?
Nadhani 12 mpaka 15.
12. Wow.
Wanakuja watoto wengi kuanzia miaka 4, 5, huyo wa mwisho ana miaka 15. Na wengine wanaongea tayari kidogo Kiswahili, wengine hata neno moja bado. Hata kutamka ile mambo yani inakuwa ngumu.
Wow.
Wengine ni Wajerumani Waswahili, wengine Wajerumani tupu. Tunachukua watoto wote. Naona tunajenga kitu kizuri sana hapa.
Labda ungependa kuwaambia nini? Kwa sababu tulikuwa tumeongea na mwalimu kwenye kipindi kilichopita kuhusiana na maendeleo ya Kiswahili na kitu kingine. Labda wewe ungependa kuwaambia nini watu ambao bado wanasita kuleta watoto wao labda kwenye darasa au kwenye madarasa ya Kiswahili ya Pambazuka?
Kwa kweli tumeona kuna hii sherehe tunayoifanya mara moja kwa mwaka. Familia nyingi sana zimekuja. Wengi wao tulikuwa hatujawahi kuwaona, hatujui wametokea wapi.
Ndio. Ndio.
Wamekuja watu zaidi ya 300. Wengi wao walikuwa familia, wana watoto wanakuja pale, walikuwa wanataka sana kutujua sisi ni akina nani. Yaani msiogope, njooni, sisi tupo, ongeeni na sisi. Na hata kama unataka wewe mwanamke Mjerumani, mume wako Mtanzania, Mkenya, mnataka mtoto ajue Kiswahili, tufuate.
Tunajua ni ngumu kumfundisha mtoto Kiswahili kwenye mazingira ya Kijerumani, ni ngumu kwa sababu lugha ya Kijerumani ni ngumu, kuandika ni kugumu, lakini pia unajua huyu mtoto akienda Tanzania huko au Kenya, watu wengi wanaongea Kiswahili tu. Kwa hiyo tufuate, sisi tupo, tutamfundisha mtoto basics. Na mara nyingi huyu mtoto kama nyumbani kuna mtu mmoja anaongea Kiswahili, kumdaka huyo mtoto inakuwa rahisi kwa sababu watoto wanasikia. Tunaongelea kuhusu, unajua kuna silent bilinguals and speaking bilinguals. Kwa hiyo mtoto mara nyingi anakisikia lakini anashindwa kukitamka, kuongea.
Ndio. Kuongea. Ndio.
Kwa hiyo yule tayari Kiswahili kipo, kwa hiyo ni kukileta tu, kumfundisha yule mtoto anaongea.
Kipo.
Kuna mtoto hapo namfundisha sasa hivi ameanza mwenyewe na nini inaitwa nini hiyo program,
Duolingo.
Duolingo ameanza nayo. Mtoto ana nia miaka yote. Huyo mtoto namjua tangu ana miaka 2. Alikuwa hana nia ya kujifunza Kiswahili. All of the sudden sasa hivi mtoto anajua mwakani sisi tunaenda tena Tanzania. Walikuwa wanaenda kila mwaka Tanzania lakini haongei. Sasa hivi huyo mtoto kafungua Duolingo anaanza kuongea. Kwa hiyo watoto wapo wana interest na Tanzania sana. Na yani wanataka kujua mimi roots zangu ziko wapi. Kwa hiyo nataka niongee na wale wenzangu.
Safi. Hiyo ni safi sana. Kwenye kufundisha watoto au Pambazuka kwenye darasa la watoto, ni challenge gani au tunaweza kusema ni mtihani gani ambayo mkubwa ambao wewe umeuona kwamba unahitaji kufanyiwa kazi?
Mtihani uliowepo hapo kwa sababu kuna watoto tayari wanaongea, watoto wengine wanaongea lakini wako kwenye hatua za kwanza, wengine hawaongei kabisa, hata kukisikia hawakisikii.
Ndio.
Kwa hiyo hapo nadhani tutaangalia hata nia ya wengine itabidi hata tufanye tu madarasa ya kusoma vitabu kwa sababu tayari wanaongea, kuwafundisha kuongea. Au wengine inabidi tuanze from scratch, tunaanza kuwafundisha. Nilikuwa na idea hata ya kufanya labda musical ya Kiswahili na Kijerumani. Kwa hiyo hapo mtoto anajifunza kuongea kupitia kuimba, lakini mwishoni mtoto anaongea. Yani ni
Mi nisikupotezee muda sana, najua una mambo mengi. Tulikuwa na mwalimu pia naye alikuwa na mambo mengi. Tumefurahi tumekupata wewe Birgit.
Asante.
Tunashukuru sana kiukweli, tunafurahi sana kuwepo na Birgit kwa sababu kazi zinazofanywa pale Pambazuka na Birgit akiwepo mmojawapo kati ya waanzilishi wa taasisi ya Pambazuka, kiukweli inafurahisha kwa huu mkoa wetu wa NRW hapa Ujerumani Koloni. Neno la mwisho, unawaambiaje watu sasa?
Karibuni sana, sisi tupo. Tunataka kuwafundisha utamaduni wa East Africa na pia hata Kijerumani tupo. Kwa hiyo njoo na kila kitu ulichokuwa nacho, sisi tuko tayari.
Tunasema asante sana Birgit, tunakushukuru sana, lakini pia tunakushukuru wewe ambaye uko nyumbani na uko sehemu yoyote pia unatutizama.
Asante. Asante.
Tafadhali binya like au pia share video zetu na taarifa zetu kwa watu wengine ili uweze kusambaza upendo vile inavyotakiwa. Hii ni Pambazuka on Air. Mimi naitwa Muslim Alhamdan. Asante.
Asante Muslim. Haya.
Unatizama Pambazuka On Air.
Pambazuka.